Ana mama akapiga simu asema, yaani nyie shamba toka mmeleta wale watu wafanye kazi hamjalipa. Nikasema ingejua hatuna hata hela kodi. Mungu tusaidie.
Wewe lakini mama, unajua afadhali sisi tuna geto.
Kuna watu wanalala nje.
Kuna watu yani ndio hawana kitu chochote, yani mtu anakaa yuko nje. Piga kitu niwe pididi.
Furaha yetu sio pesa.
Au ngoja na wewe nikuweke wewe Rihanna.
Wewe nani? Wewe una shida gani?
Wewe unawekaje unga hapa?
Mi kila siku nakwambia ndio utafute chumba kingine, sasa hebu ona sasa. Si ndo maisha gani haya jamani?
Unga unaweka huku juu mama.
Acha mambo yako bwana, ona.
Sema na mimi nimeoa chizi wewe. Kuna kale kangoma kale. Tunaendana.
Hatufi mapema. Hatufi mpengo, hatufi.
Ya kweli.
Amka tufanye usafi. Shida gani? Shida ya kufanya usafi? Sogea mpenzi. Kamwene. Kuna watu wanaishi geto moja. Hilo geto lina unga, lina mafuta, lina sukari, lina maji. Yaani ukigeuka kushoto vyombo, ukigeuka kulia maji, ukigeuka. Jamani, leo daktari atazungumza madhara ya kukaa na vitu vingi ndani ya chumba cha kulala. Unajua kiafya kuna changamoto kubwa unaweza ukaipata. Usiache kusikiliza Kivulini saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni. Mimi Shani Nicholas nitakuwepo, Alon Munga, Ahazi Mvela, bila kumsahau DJ kwenye 1 na 2. Oya. Maisha haya niacheni tu.
Kivulini.